Tuanze na taarifa ambayo mimi binafsi nimeisikia kwa uzuri na nikaipata vema ikanivutia sana. Fred Kouablan anatajwa kujiunga na kikosi cha USM Alger. Lakini kitu ambacho mimi kinanipa maswali mengi ni kuona Simba anasajili mshambuliaji kutoka USM Alger kwa maana ya Leonel Ateba. Halafu Fred Michael Kouablan anaenda USM Alger.
Maisha tu haya.
Hii moja kwa moja haianzi kutoa tafsiri kwamba inawezekana kwamba huyu kama ameonekana huku afai tumtoe aende upande huu, upande huu tena umechukua huyu. Kuna uwezekano kwamba labda Fred Michael pengine akawa alikuwa ni mchezaji bora zaidi kushinda Leonel Ateba. Kwa hiyo matarajio ya Simba yapungue kwa kiasi fulani.
Kwa upande wa Fred Kouablan aka Funga Funga, Simba wa kumwamini kama ni mchezaji ambaye anaweza kuja kuwafungia magoli mengi zaidi ya magoli ambayo aliwafungia msimu uliopita katika ile half, yani ile nusu ambayo ameweza kuicheza kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tano mwishoni mwishoni. Hiyo imani ndio ilikuwa haipo kwa upande wa Fred Kouablan. Ndio maana umeona selection ya kumchagua Ateba ajiunge na klabu ya Simba alafu Funga Funga aondoke. Na ukifuatilia ndani zaidi unapata taarifa kwamba Fred Kouablan alikuwa haendani na staili ya kocha huyu mpya wa klabu ya Simba Fadlu Davids.
Na hapo sasa nimekupata vizuri, na ndio maana nilikuwa nataka kuuliza kwamba ni Simba hawakumwamini ama ni mwalimu hakumwamini?
Mimi najaribu, nimeanza na Simba sawa, kwa sababu ametoka katika klabu ya Simba alafu sasa namgusa mwalimu.
Kwa sababu ukiangalia Simba walivyokuwa wanazungumza wakati ligi inaisha, walikuwa wanaonyesha kwamba huyu ni mtu ambaye ataenda naye.
Ni mtu anayebaki
Na pia ukiangalia dirisha toka lilivyoanza mpaka watu wanaanza kupunguzwa, unamwona Fred Michael ni kama alikuwa kwenye picha kubwa ataendelea kusalia.
kuwepo.
Lakini baada ya mwalimu kuja na baada ya pre-season ndo tumeona mambo yamebadilika.
Ya, sahihi.
Na ndio maana kwangu nauliza, ni mpango wa Simba kweli au pengine ni mpango wa mwalimu ndio haoni kama anaweza kuendana naye?
Sahihi. Ndio maana nimejaribu kuchimba vyanzo tofauti tofauti vya ambavyo vimeniaminisha kwamba Fred Kouablan ameondoka si kwa sababu ya kiwango tu peke yake, hapana.
Yeah.
Fred Kouablan ameondoka katika klabu ya Simba ni kwa sababu ya namna ambavyo anacheza na namna ambavyo mwalimu Fadlu Davids anaifundisha klabu yake. Anahitaji mchezaji ambaye si tu anasubiria huduma kutoka kwa viungo, si tu mshambuliaji ambaye anataka namba 10, anataka namba 7, anamhitaji namba 8 wamtengenezee nafasi. Ni mwalimu ambaye anataka mshambuliaji ambaye yeye mwenyewe awe mtu wa kwanza kuitengeneza hiyo nafasi.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.